Jambo lako leo. Hii ndiyo namba.
Imeelezwa na Waziri wa Katiba na Sheria Dr. Damas Ndumbaro akiwa jijini Dodoma kuwa ili kuendelea kuimarisha amani ya nchi, wanasheria na watoa msaada wa kisheria wana wajibu wa kufuata sheria kwa kuzingatia haki inayotolewa na kuleta usawa wa kijinsia ili kuwa na manufaa kwa jamii. Agizo la Waziri wa Katiba na Sheria Dr. Ndumbaro ametoa leo Machi 24 mwaka 2023 katika kuadhimisha siku ya sheria kwa Shule Kuu ya Sheria ya Chuo Kikuu cha Dodoma UDOM, iliyoenda sambamba na maada ya nafasi ya msaada wa kisheria katika kuimarisha ushiriki wa jamii.
Hakuna jambo muhimu kama sheria kuweza kutumikia jamii. Sheria isipoweza kutumikia jamii haina faida yoyote, na matokeo yake ndipo utaifanya sasa jamii itumikie sheria. Ukifika hapo ujue jamii imepotea. Na ili sheria iweze kutumikia jamii, lazima sheria hiyo iakisi jamii iliyopo. Niwaombe muendelee kuimarisha kliniki hii ya msaada wa sheria, sio tu kwa Dodoma, lakini muweze kwenda hata nje ya Dodoma, hasa mikoa ya jirani ambayo hawana misaada ya kisheria kirahisi kama ambavyo Dodoma imepata. Lazima sheria zikatibu kadhia ambazo Watanzania wanazipata. Ndio maana sheria zetu ni tofauti na sheria za Kenya. Sheria zetu ni tofauti na sheria za Uganda. Sheria zetu ni tofauti na sheria za Uingereza, kwa sababu kila sheria inakwenda kutibu swala fulani katika jamii. Ujumbe wa mwaka huu ni nafasi ya msaada wa kisheria katika kukuza ushiriki wa jamii. Nafasi ya msaada wa sheria katika kukuza ushiriki wa jamii. Msaada wa kisheria lazima uwe shirikishi, kuwe na two ways traffic. Sio tu nyinyi watu wa msaada mnaenda kutoa msaada huo, lakini fursa na nyinyi pia kujifunza. Unajifunza mengi sana katika programu hii. Unaposema uwe shirikishi, uwawezeshe wapata msaada wale kuwa na uelewa zaidi wa kisheria. Uwawezeshe wapata msaada wale wakishaijua sheria waweze kutii hiyo sheria, sababu sheria isipofuatwa haina faida yoyote. Lakini wawezeshe wapata msaada hao kushiriki katika mchakato wa kidemokrasia katika jamii. Kushiriki katika mchakato wa kidemokrasia kunaleta uhalali wa jambo ambalo linafanyika katika jamii, na kukiwa na uhalali, jambo hilo linakubalika zaidi. Lakini ushiriki wa jamii unapunguza uhalifu, na tukipunguza uhalifu tutaleta usawa, amani na utulivu. Lakini ushiriki wa jamii utaleta maendeleo ya kiuchumi, maendeleo ya kisiasa, maendeleo ya kijamii na ufanisi katika maeneo mbalimbali.